Bwana, ndio falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco bwana. Leo ndio ilikuwa leo. Leo mtoto alikuwa tumwi dukani, mwenye macho hakuambiwa tazama, asiye na mwana pia hakuambiwa eleke jiwe. Hayawi hayawi yalikwenda kuwa pale Benjamin Mkapa, Yanga dhidi ya Simba. Dakika 90 zimeamua nani mbabe. Hii inaondoa testi ya dabi ama bado tutakuwa na dabi? Basi ungana nasi sako kwa bako ili usilele matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida bila shaka yoyote. Niko na wachambuzi wa zamu na kwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwake Steven Mapunda kulia kwangu, lakini kushoto kwangu meneja Diego Mashuhuri. Mambo ni mazito kweli kweli. Jamani, mko vizuri?
Njema kabisa.
Uzima upo na haulalamiki Diego?
Uzima upo na tunazidi kutamba nao.
Bana, nafikiri ni hivyo hivyo kwako Steven Mapunda eh?
Ya, mi niko mujarabu kweli kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu, silalamiki, namshukuru aliye juu.
Ndio. Tunaanza kwako ambaye haulalamiki kwenye hizi dakika 90 bwana Steven Mapunda.
Mm,
Young Africans imeendeleza ubabe mbele ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
mm,
Wamekula chuma moja, bao ambalo kila muda unavokatika unajua unaweza kusema nachomoa.
mm, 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 mm,
Ongeza jitihada nachomoa. Vidakika navyo nyorwa nyorwa nyorwa, yani wewe unakaza uchomoe, alafu vidakika vinakusaliti.
mm.
Ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Tuanzie hapo Steven Mapunda.
Ukiangalia ni mchezo ambao ulikuwa wa kuvutia, ulikuwa na heshima kabisa ya kuwa dabi ya Kariakoo.
Okay. Ndio.
Ilikuwa ni mchezo wenye heshima wa timu kubwa ambazo zinatoka katika nchi ya Tanzania zimekutana na kuweza kucheza. Tuliona heshima ya pande zote mbili.
Okay.
Simba alikubali kumheshimu Dar es Salaam Young Africa na Yanga pia aliheshimu kuwa mbali ya kwamba ana historia ya kuweza kufunga mechi tano mfululizo, lakini aliingia katika heshima ya hali ya juu.
Ndio. Yeah.
Kwa sababu gani aliingia kwenye heshima ya hali ya juu? Tunamuona Romain Folz katika approach ya kikosi chake first half alivyokuwa ameanza, alianza na wachezaji ambao wanaamini kwamba combination zao zimeweza kukopi, kwa maana ya kwamba misimu zaidi ya miwili watu wako pamoja, ndio hao ambao aliwaamini.
Yeah. Okay. Okay.
Kwa kigezo hicho tu inadhihirisha ni kwa namna gani kwamba hata Yanga wenyewe pia waliingia kwa kuiheshimu Simba Sports Club.
Ndio.
Na ukiangalia hata katika kipindi cha kwanza Simba walikuwa wamefanya hatari za kutosha, waliweza kufanya attempt za kutosha ambazo on target walipiga mbili, wakati huo Dar es Salaam Young Africa wakiwa hawana on target hata moja.
Okay. Sawa.
Lakini kipindi cha pili tunaona mambo yanabadilika baada ya Romain Folz kufanya mabadiliko. Ingizo la Mohamed Doumbia kidogo lilikuja kubadilisha mazingira ya ubunifu katika eneo la juu, na ndo ambapo ilikuja kupelekea Simba kuweza kufanya makosa na hatimaye kuweza kuandika goli ambalo limekwenda kuwapa ushindi Dar es Salaam Young Africa.
Yeah. Okay.
Huu ni mchezo wa sita mfululizo Dar es Salaam Young Africa anashinda mbele ya Simba.
Mbele ya mnyama.
Ukiangalia hapo, ina maana kwa goli moja la leo lililofungwa linatimiza idadi ya magoli 12 katika michezo sita.
Okay.
Kwa hiyo ina maana inatoa wastani wa goli mbili kwa kila mechi. Ukichukua toka walivyokuja kukutana, ukiangalia ile dabi ya 5-1, 2-1, 1-0, 2-0, 1-0 mpaka leo hii 1-0, ukija ukijumlisha magoli yote unakuja kupata mabao 12, na wao Simba wakiwa wanajitokeza katika mabao mawili pekee ambao ukija kujumlisha katika hizi mechi sita ambazo wamezicheza.
Yeah. Idadi ya mabao 12. Okay. Yeah.
Kwa hiyo Yanga bado wanakuwa katika ubora wa hali ya juu, na hata wale ambao wanajaribu kufanya zile betting kama hapa Jamvika na Salamba, ukimwambia bwana naomba uweze kunipatia hapa ushindi unakuwaje, wakija kuchukua zile takwimu, Yanga bado anakuwa anapata nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuokota maokoto kuliko Simba Sports Club.
Okay.
Lakini yote katika yote tunaona mchezo ulikuwa mzuri, lakini pia ulikuwa mchezo wenye ushindani wa hali ya juu.
Okay.
Ahmed Arajiga anaendelea kudhihirisha ni kwa namna gani amekuwa refari bora katika ardhi ya Tanzania na hadi sasa anaanza kuvuka katika mipaka ya Tanzania, Bwana Cisco.
Okay. Bana, tunarejea kwako. Meneja Diego, ulishuhudia dakika 90 za aina gani na zilikuwa zina tafsiri nini kuelekea kwenye ufunguzi wenyewe wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu mpya mwaka 2025-26?
Kwa upande wangu, upande wa kwangu, kwa yoyote ambaye yuko tayari kunihukumu anihukumu, lakini huu ni upande wangu mimi
Ndiyo. Huwa kwako Diego Mashuhuri. Akuhukumu swadakta. Huwa kwako Diego.
Mm.
binafsi. Nimeshuhudia dakika 90 za aibu
Mm.
Kwa nini?
binafsi. Hii ni mechi ambayo ilikuwa haitazamii Haitazamiwi kwa Simba Sports Club kuondoka pasina ubingwa kwa gharama yoyote ile.
Yeah. Yoyote ile kabisa.
Kwanza ubingwa, pili kuendelea kufungwa na Young Africans.
Ndiyo. Ndiyo.
Unafungwa mara 6 mfululizo
Mfululizo.
Ndio.
na Young Africans. Vile vile, kwa nini aibu? Young Africans hiyo hiyo ambayo inaendelea kutamba mbele yako chini ya kocha Fadlu, Simba imepoteza michezo mingi mbele ya Young Africans na imepoteza pasina kupata goli. Simba haijawahi kupata goli mbele ya Young Africans chini ya mwalimu Fadlu.
Ndiyo. Mwalimu akiwa Fadlu.
Yes.
Tunazungumzia mechi ngapi hizo?
Mechi ya nne.
Hii mechi
Mechi ya 4 sasa hii.
Ya nne.
bila goli.
Kwenye zile 6, na maana Fadlu alinusulika kipigo kwenye mechi 2 tu.
Ndio.
Bila, na kwa sababu hakuwepo.
Okay.
Bila goli.
Bila goli.
Ndio.
Sio tu kwamba unapoteza kikawaida,
Ndio.
Yes.
hupati goli mbele ya mpinzani wako ambaye ndiye anashikilia bingwa za michuano yote ya ndani, si ndio?
Kabisa.
Yeah.
Kabisa.
Je, uko tayari kiasi gani kwenda kuikabili Young Africans ambaye ndiye anashikilia taji la ligi kuu?
Ndio.
Huu ndo ufunguzi wa ligi, si ndio?
Yes, kabisa.
Kabisa kabisa.
Tayari umeshatupa ishara. Na hii Young Africans tunayoiona sasa hivi ni kama mwalimu bado anaendelea kuingiza vitu vipya kwenye
Yes.
Kabisa kabisa.
kikosi, si ndio?
Ndio.
Yes.
Then unategemea uje upate matokeo mbele ya Yanga ambaye ashajipata. Huyu Yanga ambaye anajitafuta chini ya benchi la ufundi jipya kwenda kuanza msimu, hupati matokeo mbele yake.
Jipya, ya.
Unahitaji kwenda kupata matokeo mbele ya Young Africans ambayo tayari ishajipata.
Ikishajipata kwenye ligi huko.
Ndio maana narejea pale pale kwamba nimeshuhudia dakika 90 za aibu kwa upande wa Simba Sports Club,
Yes.
Okay.
na hii haitabadilika kwa sababu tayari imeshakwisha kutokea mara ya 6 tunaishuhudia kwenye generation hii ambayo historia itabaki zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watu wanaposti matokeo yako kwenye Instagram, kumbukumbu zinabaki kwenye YouTube, si ndio?
Ndio.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Bado tutaendelea kuimba historia kwa muda gani? Tuna historia huko nyuma za Yanga kufungwa mara 4 5 mfululizo, Simba kufungwa.
Ndio. Ndio, ndio.
Ziko wapi? Hatukuziona rekodi ziko wapi?
Ndio.
Then kwenye karne hii, kwenye kizazi hiki unatengeneza historia mbaya ambayo ushahidi upo wazi, si ndio?
Mtu hana haja ya kuuliza. Kweli kabisa.
Yaani historia yako kizazi hiki ambacho Freka Ndagire wapo wanaona Simba yao inafungwa mara 6 mfululizo, na
Kabisa. Kabisa.
Ndio.
bado kuna wasiwasi kwamba wanaendelea kufungwa hata mara 7 8. Inawezekana kwa sababu ndani ya msimu huu ambao tayari umeshaanza kuna mechi 2 za ligi,
Ndio. Ndio.
Yeah.
si ndio? Ina
Yes.
Kabisa.
maana ili tuione Simba ambayo imepata matokeo mbele ya Young Africans, kwanza kila mtu anabidi awe na shauku ambayo nilikuwa nayo mimi. Mimi sikuwa nawaza Simba kumfunga Young Africans.
Okay.
Nilichokuwa nawaza kwanza kuiona Simba ikipata goli kwanza mbele ya Young
Ndio. Ya Yanga.
Yanga.
Africans.
Of course.
Ikishakuwa na uwezo kupata goli mbele ya Young Africans, ndio tuanze, je, atalinda goli apate ushindi au ataongeza magoli tuone Simba akishinda, au hata kama atapoteza lakini walau amepata goli.
Ndio. Goli, of course.
Lakini tunaisubiri Simba ishinde ili hali haina uhakika wa kupata goli mbele ya mpinzani huyo huyo ambaye anakutana naye, kitu
Ndio.
Yes.
ambacho akikubaliki kwa timu kubwa, kwa timu kubwa wa Simba Sports Club,
Ndio.
Of course.
si ndio?
Ndio.
Yes.
Tabora ni rahisi kupata goli mbele ya Young Africans, Azam FC ni rahisi kupata goli mbele ya Africans kuliko Simba Sports Club,
Kabisa.
Ndio.
Hadi Singida Black Star.
na wewe ndiye ambaye unautaka ubingwa kweli?
Ndio. Ni kweli.
No.
Au serious you are, unaenda kucompete na anayeshikilia mataji ambayo wewe unayataka, hauwezi kupata goli tu kwake. Kwa hiyo nimeendelea kuwa disappointed kwa Simba, hiki ambacho anaendelea kukionyesha, si ndio?
Yeah.
Kabisa.
Nitawarejesha comments zinaweza zikawa nyingi tofauti tofauti kuhusiana na hiki ambacho nimekizungumza, lakini naongea kwa faida ya wale wote ambao wanatazama.
Kabisa. Ndio.
Yeah.
Najua kuna akina Zege wanatazama, akina Freka.
Ndio.
Niongee tu kwamba kauli yangu itaishi na itaishi kwa misingi hii hapa.
Yeah.
Kabisa.
Simba Sports Club, ili tuweze kuihesabia kuanza kupata ushindi mbele ya Young Africans, inabidi tuanze kuiona ikianza kupata goli mbele ya Young Africans.
Okay.
Of course.
Ianze kwanza kupata goli mbele ya Yanga.
Kwanza anza kuwaza Simba ipate goli mbele ya Young Africans.
Yani labda game ingeisha 2-1 hivi.
Yes.
Nasema hapo Simba me
Then tuanze kuona Simba kweli wameanza, lakini
Wameanza ku grow.
kubro.
Lakini tutaendelea hivi hivi kusema kwamba lakini tunaona kama inakuja kama lakini ndio mshachukuliwa, si ndio?
Ndio. Yeah.
Tena mmechukuliwa bila goli.
Ndio.
Kabisa.
Si ndio? Haya, tunaendelea kuhesabu tutaishia wapi? Hii tayari mechi ya 6 pasina ushindi. Tutaishia wapi? Mechi 8, mechi 10 au mechi ngapi? Na ajabu zaidi, ndani ya msimu huu tunaweza tukashuhudia Simba hata ikifungwa mechi ya 10